Ambaye amekumbuka wapwani, ameteua wapwani zaidi ya 106 katika maamuzi, katika meza za kuamua mambo ya serikali. Na Mheshimiwa Rais amehakikisha ametuunganisha sisi kutokana na ile serikali ya mapana na marefu, na leo amekuja hapa kusuluhisha maendeleo, maendeleo ya stima, maendeleo ya maji, maendeleo ya barabara, na hayo ndio muhimu ya kuweza kuhakikisha tunasuluhisha na tunakuza uchumi wetu. Sisi watu wa pwani, vita vyetu vikubwa ni vita ya kuondoa umaskini. Ni kweli si kweli? Vita vyetu vikubwa, vijana wetu wapate kazi. Vita vyetu vikubwa, watu wapate mashamba. Na huyu Mheshimiwa Rais anasuluhisha. Aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Na wale walisimama hapa, mliona walileta mradi wowote? Walizungumza mambo yenu? Walikuwa na viongozi wenu? Ni wakabila si wakabila? Si wale ni wabaguzi? Kwa sababu rais amejumuisha sisi sote kwa serikali yake. Wale waliachwa nyuma sasa wako mbele. Sasa mwaka ujao Ruto aendelee, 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 aendelee. Hebu nione tutam ya William Samoei Ruto, nione tutam ya William Samoei Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana.